Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha pamoja kati ya serikali na mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Kwa bado tunaendelea kusisitiza kwamba ushirikiano huu ni wa muhimu sana kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana bara na Zanzibar, lakini pia kwa upande wa wenzetu wa mashirika ya kimataifa yaliyoko Tanzania, na kwa namna tunavyoshirikiana ndio inapotupa nguvu ya kuendelea kutekeleza miradi mingi ya maendeleo kupitia wizara mbalimbali, na utekelezaji wa miradi hiyo ndio itakayoendelea kuchangia ukuaji wa uchumi na kuleta ustawi wa wananchi wetu hapa nchini.
Kwa upande wake, Mratibu mkazi wa Umoja wa Kimataifa hapa nchini, Zlatan Milisic, ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuonyesha ushirikiano na mashirika ya kimataifa.
Development Assistance Plan Phase 2, or as we know it, UNDAP 2. As you will be aware, UNDAP 2 is a vehicle through which 23 UN organizations are working in the United Republic of Tanzania, providing support to the government and the people of Tanzania to achieve their objectives in its national development vision, agenda, and in pursuit of the Sustainable Development Goals, or as we know them, SDGs.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.